E bana, du, kuna moja kati ya utani ambao tumezoea kusikia mitaani kwetu, sema ni kama Kajala na prove hivi. Wanasema hakuna kitu kinaboa kama kuachana na ex wako, alafu unamuona eti anakuwa na furaha, anakuwa na enjoy, anakuwa hana stress, anazidi kupendeza. Da, nafikiri inaboa sana hii. Huu umekuwa moja kati ya usemi ambao ulichukua nafasi sana hapa katikati. Yaani watu wengi pia walikuwa wanazungumzia sana hili jambo. Yaani wachache ambao wanaongeaga kutoka moyoni kwamba mimi napenda sana nikimwona ex wangu ana enjoy, sijui inaeleweka pia kwenye hili kwamba da, mimi napenda sana kumwona ex wangu ana enjoy. Alafu kuna ngoma pia tunazisikia baadhi ya wasanii wanasema mimi nakuombea furaha, yani nakutakia kila la heri huko ambako wewe unakwenda, nataka uendelee kuenjoy, ufanikiwe na nini. Hizi kauli siwafichi ndugu zangu, huaga hazitoki moyoni. Hakunaga ex wa hivyo. Katika 100 utawakuta wawili eti mimi nakuombea ufanikiwe, mimi nakuombea uwe na nini. Da jamani, hebu tuweni wa kweli. Sasa kinachotokea sasa hivi nafikiri kwa siku ya jana wengi ambao tumepata nafasi ya kuliona hili hapa, yeye anaitwa Kajala Masanja. Da, kuna jamaa ameandika hapo chini kwenye maoni, acha nipite nao japo imekaa vibaya. Baada ya hiki kitu ambacho amekifanya Kajala wakati mimi napita nacho hapa sasa, huyu jamaa yeye aliandika hapa chini kwamba da, na sisi tumekoma bwana kutembea na wanawake ambao sema mwishoni sasa anamaanisha yani wanawake fulani wahuni. Yani anachokifanya Kajala ni kama jamaa amemchukulia muhuni, kwa sababu yupo kwenye situation ambayo watu wengi tulitegemea kuona akilia, lakini yeye ana enjoy. Sijui unanielewa hapa. Ndio maana nikasema da, oya, ni wachache sana kwenye 100 utawakuta eti ex wangu afurahi afanikiwe. Inaanza jianzaje hii bwana? Sasa Jacqueline Adse, du, noma sana. Kajala Masanja bwana, kwa mara ya kwanza hii kama si mara ya pili baada ya kutokea sasa South Africa, hii hapa sasa kibongo bongo tunaita first time, akiwa maeneo yake fulani hivi location ambayo mimi sitoitaja, ameonekana akiendelea kuwa na furaha ya kutosha, na kuna hiyo video ambayo ukimtizama anaendelea kukata mauno yake, anaendelea kucheza akiwa amekula zake kodi fulani nyeupe. Halafu hapo pembeni kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anaichukua hiyo video akimwambia Kajala kwamba da, eti watu wanasema una stress, kumbe unacheza mziki na kufurahi namna hii. Halafu Kajala akamwangalia akacheka ile kinoma noma, yani kumaanisha nini sasa kwamba mimi sina shida kabisa na mambo ambayo wao wanayazungumza, na ukizingatia pia tayari tumeona ile range nyeusi ambayo nilikujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber kwamba bana tumefanikiwa kuchukua range nyeupe, ile range moja black tumebaki nayo sisi sasa kama Kajala, lakini sisi pia kama Harmonize tumechukua ile nyeupe. Utajua mwenyewe utakuwa saidi ipi. Kama ndo nyie mliochukua nyeupe, hongereni sana. Kama ndo nyie mlobaki na black, basi mimi nawapeni hongera sana. Unajua kama wewe ni mtoto wa kike, kitu gani ambacho umejifunza kwenye mahusiano ya Kajala pamoja na mtoto wa Kimakonde? Range black imebaki kwa sauti ya Aristotle brother yetu yanaitaga hivyo range. So range moja imebaki ambayo yuko nayo Kajala Masanja, na juzi pia tuliona Harmonize ameonyesha range nyingine black ambayo ameitoa lile jina la Kajala, ambapo tunajuzwa kwamba hiyo range ni nyingine black tofauti na ile ya Kajala. Ameamua kuziba pengo ya range lake moja ambalo limeondoka, kuonyesha pia kwamba Kajala hujaniweza, bado range zangu ziko pale pale, lakini ndo kashondo kanaro bro. Bana, kuna cha kujifunza kupitia mahusiano ya watu wawili hawa, Kajala pamoja na Harmonize, kwa vyote ambavyo wao wamevifanya, ambavyo wao wamepitia, namna ambavyo Kajala anaendelea kuenjoy. Harmonize ndio kwanza ana time, anaendelea kufanya show zake. Ana show kubwa ambayo anaifanya mwezi huu wa 12 hapa Dar es Salaam, lakini pia ametujuza namna ambavyo anahitaji show yake iweze kwenda. Ametoa tangazo wasanii wote muhakikishe mnanunua tiketi kwake, ili mradi wewe ushai kufanya naye ngoma yoyote, make sure unanunua tiketi hata kama hautokwenda. Lakini pia wale chawa Baba Levo, H Baba pamoja na Mwijaku amewajuza kwamba mmepiga hela nyingi sana kupitia jina langu Babro, so mimi nawaombeni mniungishe tiketi hata milioni 2. Lakini H Baba amesema we, naanzia wapi mimi, hujanilipaga hata zile hela zangu, we kuweza oya.
Noma sana. Sisi tunaendelea kuenjoy kina manoma, najua pia wewe unaenjoy kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber popote ambapo umechill saa hii hapa. Unajua kuna kitu kizuri kama kuambia kazi, yani mimi naitazamia Hot Chamber kutokea mitaa fulani, nimeenjoy ile kinoma noma, yani niandikie ile kinoma noma, niachie na space kidogo ni enjoy kuisoma au vipi? Najua pia namna ambavyo umesubscribe TV yako hii hapa. So mimi nataka nisaini mida hii hapa, japo niko na bafua yangu ya kutosha, lakini tunaelewana uzuri au vipi? Nahitaji kusign out, ila nitarudi baada ya dakika 3-4 hivi, tutaendelea kupiga story hapa hapa mjengoni.